Anasogeza tu. Sasa sijui anataja nini pale wakati anasogeza. Asili ya tasbihi ni kufanya kwa vidole. Ni kufanya kwa nini? Kwa vidole. Wengine wameenda mbali zaidi mpaka zingine zimeandikwa. Yaani zimeandikwa Subhanallah ziko 33, Alhamdulillah ziko 33, Allahu Akbar ziko 33. Kwa hiyo yeye anaona kwamba hamna haja kusema. Wewe ni kusogeza, si imeandikwa Subhanallah, unaisogeza tu Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Wewe hautamki, wewe unafanya kazi tu kuzisogeza zenyewe. Umeshamtaja Mungu. Yaani zimeandikwa, wewe unafanya kazi kufanyaje? Kusogeza. Yaani jinsi watu wanavyokuwa wavivu mpaka kwenye kumtaja Mungu, anaona asiendelee kumtaja, aandike tu. Hii ikahesabika kama haujui kuhesabu, umezeeka, labda hata nasari hujaendaga, yani hata kuhesabu vidole huwezi, basi tumia kama nyenzo tu ikusaidie. Sawa? Tumia kama nyenzo fanyaje? Ikusaidie. Lakini hivi vidole vitaenda kuzungumza siku ya Kiyama na vitakutolea ushahidi. Kwa hiyo fanya kazi kwa kutumia Qur'ani na nini? Na Sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kwa kutumia vidole vyake. Kama kuna bora basi tufanye ile ambayo ni bora zaidi. Lakini leo sasa hivi ukiingia msikitini unakuta wanaume wengi wamevaa shanga hizi za culture hizi, urembo. Mtu akiambua hii ni culture, maanake ni utamaduni. Utamaduni wa wanani? Wa Mtanzania. Maanake wewe ni mpenzi wa Tanzania, ndio unaipenda Tanzania kuliko hata Sunna. Hizi culture sasa hivi ziko zingine zina rangi ya mashoga sasa hivi. Ile rangi ambayo ni kama ya nini ile ya chungwa. Ile ni rangi ya mashoga na ni bendera za mashoga. Leo nakuta Waislamu mpaka msikitini wameingia wanahubiri ushoga. Wanatangaza ushoga. Lakini kwa nini mpaka wewe uvae hivi vitu ambavyo havikuhusu? Vile ambavyo vinakuhusu vya kisheria umeviacha, vile ambavyo sio vya kisheria unashikamana navyo. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa afanyie kazi Qur'an. Tena kuna zingine bangili zile za shaba zile. Zile ni za waganga zile. Wengine ni madereva, kwamba hizi bwana ili usipate ajali barabarani zinakulinda. Bangili inaweza ikamlinda mtu. Yaani gari ikitaka kwenda hivi yenyewe inairudisha. Kama pundamilia anakuja mbele yenyewe inakwambia ase, subiri subiri, kuna pundamilia mbele. Bangili ulioivaa mwenyewe, na tena wakati mwingine kama hujaisogeza haisogei, alafu inakulinda wewe. Na kuna pete pia za uganga. Unaweza kukuta mtu amevaa pete nyingi, vidole vyote mapete tu, lakini ukiangalia ni za kisuna, ni mtu wa suna, anapenda suna, hakuna. Huyu amepewa tu hii ni ya bahati fulani, ni ya nyota fulani, hii ni ya nini fulani. Je, hii ndiyo sunna? Ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama? Lakini jambo lingine akasema wal qanaatu bil qalil, kutosheka na kitu kichache kidogo unachokipata kwa njia ya halali, rizika nacho, usitafute na njia ya haramu. Walisidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na siku ya mwisho, siku ya kiyama ambayo inaanzia na kufa kwako. Umejipangaje na kufa? Hiyo Waislamu tumejipangaje na kuzeeka? Kuna watu hawajajipanga kuzeeka. Inawezekana ukasema mimi sinozeeka, nitakufa nikiwa mdogo mdogo, alafu ukashangaa ukawa umefikia uzeeni. Unazeekaje huko uzeeni? Unazeeka kama nani? Au hakuna mpango wa kuzeeka? Hakuhitaji maandalizi kweli ya kuzeeka? Mimi naona kuna maandalizi, mtu ujipange kuzeeka. Mojawapo ni kuijua Qur'ani. Ni kuijua nini? Siku ambao hauna marafiki mpaka waje wakutembelee. Shika Qur'ani, hitimisha Qur'ani. Anza mwanzo mpaka mwanzo mpaka kama unajua na kusoma hadithi za Mtume, piga tafsiri huko kitandani, watu wanakuja wanapiga dawa. Lakini sio umezeeka, hakuna wanaokutembelea na Qur'ani huwezi kushika, wewe unalalamika tu kwenye kitanda. Jamani, hamna mtu wa kuniona. Yaani wewe unashindwa kufanya Mazungumzo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hukujipanga kufanyaje? Kuzeeka. Unazeeka na magazeti, yaani wewe unavuta tu magazeti unasoma, Kweli huku ndio kujiandaa kuzeeka vizuri? Qala Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah anasema idha ahsanta saraira ahsana Allahu dawahir, yani ukifanya sehemu zako za siri vizuri, yani maeneo yako ambayo unakuwa hauna watu, ukafanya yale ya kheri usifanye ya shari, basi na Mwenyezi Mungu anakufanyia vizuri nje yako. Baadhi ya salafu wema, kana salafu rahimahumullahu yuazzuna anfusahum thalathata ayam, walikuwa wanapeana taazia wao kwa wao nafsi zao wenyewe siku tatu. Idha fatatuhum takbiratul ula, ikiwa mtu amepitwa na takbira ya kwanza, wanampa pole, wanamfanyia taazia siku tatu. Wa sab'an idha fatatuhum aljamaa, na wanampa taazia mara saba pindi anapokuwa amekosa swala ya nini? Ya jamaa. Je, wewe kama mwanamke umemuhimiza vipi mume wako kwenda kuswali jamaa? Au unamuhimiza tu kila saa, leta tambi, leta magimbi, leta sijui nini, leta ndizi. Hivyo mbona unaagiza sana, lakini swala za jamaa umemwambia ahudhurie? Unamwamsha awai jamaa, au mkila dako mnakuja kuamka saa 2? Yaani dako mmekula lakini swala saa 2. Je, mume wako amehudhuria darasa msikitini au anakuhangaikia tu wewe? Kila mmoja ajipime. Je, wewe kama mhamasishaji, wewe kama mwangalizi, je, mume wako umemuhimiza juu ya haya? Qala alulama, wanachuoni wanasema ashaqiyul mahrum, mtu muovu aliyenyimwa, man tahayyat lahu asbabu taa, ni mtu ambaye sababu za kumtii Allah zimekuja, ziko tayari, yani fursa hizi hapa, walam ya'malha, na asizifanyie kazi, huyu ni mtu aliyenyimwa. Wa aktharu minhu shaqaa wa hirmanan, na mbaya zaidi kwa wingi, ambaye ni mbaya aliyenyimwa tena zaidi, man qama bitaa, ni yule atakayesimamia taa, amesimamia ibada fulani, walakin biniyati fasida, lakini kwa nia mbaya, kwa nia mbaya. Umefanikiwa kuifanya ibada lakini ukaifanya kwa nia mbaya, huyu ndio amenyimwa mazima. Fahurima ajruha wa thawabuha, amenyimwa malipo yake na nini? Na thawabu zake. Yaani mtu anaweza akaja msikitini mathalan, kama hivi amekuja, aseme afikishwa huyu, si amepata fursa ya kuja, lakini akawa na nia mbaya, ngoja ni nami niende wanione, ngoja na mimi niende wanifanyaje, wanione. Kwa hiyo wewe umekuja ili watu wakuone, wasije wakakutenga kwenye mambo fulani fulani. Kwa hiyo acha na mimi nipeleke sura yangu nao. Yaani huyu ndio amenyimwa zaidi, na Mungu atengeneze nia zenu. Nadhani hao watu hawapo hapa, si ndio?
Naam.
Hao hapa hawapo. Qala Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, anasema uquu dhambi ala alqalbi, yani kudondokea dhambi kwenye moyo, kauqui duhni ala thaubi, ni kama kudondoka mafuta kwenye nguo. Imma an tuajjila ghuslahu, ima ufanye haraka kuiosha hiyo nguo, wa illa imbasatwa, na kama hautofanya haraka kuiosha ile nguo, basi yale mafuta yataendelea kusambaa tu, yataendelea kujipanua zaidi. Maanake nini? Ucha Mungu, ukifanya dhambi unakimbilia haraka kwenye kutubu, unakimbia haraka kwenye nini? Kwenye kutubu. Na kutubu huko ndio kuosha, huko ndio kufanyaje? Ndio kuosha. Lakini ili mtu aweze kutubia ni lazima awe na nini? Awe na ucha Mungu, awe na Nikumalizia na maneno haya, ni maneno ambayo sijui unapaswa kuiandika kwenye nini. Qala ba'du salihin, hayatul insani baina arba'i, maisha ya wanadamu yako kati ya mambo manne. Imma an yakuna fi ta'ati, ima mtu awe katika toa, fa alaihi bil istimrari, basi na aendelee. Wa imma an yakuna fi maasiyatin, ima mtu awe katika madhambi, kwenye kumwasi Allah, fa alaihi bil istighfari, basi ni wajibu kwake kuleta istighfari. Wa imma an yakuna fi ni'matin, ima mtu awe katika neema fulani aliyoneemeshwa na Allah, fa alaihi bishukuri, ni juu yake afanyeje? Ashukuru. Wa imma an yakuna fi ibtilai, ima awe katika sehemu amepewa mtihani, ana maradhi, ana ufukara, ana umaskini, ana nini, fa alaihi bisabri, basi ni wajibu juu yake kufanyaje? Kusubiri. Ni nani anaweza kuwa nje ya haya? Ima uwe katika toa, basi ni juu yako kufanyaje? Kuendelea. Ima uko kwenye maasi, ni juu yako kuleta istighfari, utubie. Ima uko kwenye nini? Kwenye neema, umeneemeshwa, mashaallah, vitu vimekuzunguka, Unakula tu, unakaa kwenye kiti cha kuzunguka, ukifanya hivi unakula, ukifanya hivi, Fa alaihi bishukuri, ni juu yake kufanyaje? Kushukuru. Na ima awe kwenye mtihani, basi ni juu yake kusubiri, ni juu yake subira. Hii ilikuwa inafungamana na uchamungu. Haya yote yalikuwa yanafungamana na nini? Na uchamungu. Hebu tuangalie sasa makusudio ya funga. Tutayataja baadhi tu, wala hatuwezi kuyamaliza. Ni kama sehemu ya kupita, kwa sababu tumeshaelewa uchamungu ni nini. Uchamungu na mtazamo wa wema, uchamungu ni nini? Kama umeelewa haya, basi haya mengine yatakuwa ni mepesi. Anasema maqasidu siyam, miongoni mwa makusudio ya funga ni ataqwa. Tumefunga ili tupate nini? Uchamungu. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, wameitwa watu wenye nini? Wenye imani, wenye sifa ya nini? Ya imani, kwamba mmefaradhishiwa kufunga kama wale waliokuwa kabla yenu ili muwe katika nini? Katika uchamungu. Kwa hiyo funga imekuja kutuhakikishia ibada, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kuhakikisha kwamba tunaacha yale ambayo tumeyazoea. Watu wanaacha mazoea yao, watekeleze yale anayoyataka nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na swala la uchamungu ndio lengo waliotumwa mitume wote kuja kuwalingania watu. Hivi kuacha ushirikina sio uchamungu? Mara nyingi hatulitaji hili kwa sababu hatuwezi kumjadili mtu mshirikina tukasema ana uchamungu. Sawa? Lakini katika uchamungu, mtu kuwa mchamungu tumesema ni katika kuacha yale yaliyo ya haramu, si ndio? Ushirikina sio haramu? Ni haramu, tena haramu kuliko haramu zote. Yaani ushirikina ni haramu kubwa kuliko haramu zote. Kwa hiyo mtu anatakiwa uogope ushirikina, na mitume wote walitumwa waje wawahubiri watu wawe na tauhidi, waache nini? Ushirikina, waache ukafiri, waogope ukafiri, waogope ushirikina, wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wewe hauogopi ushirikina, maanake kuna tatizo. Anasema Mwenyezi Mungu, ya ayuha nasu i'budu rabbakum, enyi watu mwabuduni Mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amewaumbeni, walladhina min qablikum, na wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Kwa hapa Mungu amewaita watu wote, wanadamu wote, mwabuduni Allah. Ibada ni nini? Ni kumpwekesha Allah, ni tauhidi, ni aqida. Kwa hiyo watu wote wanatakiwa muabudu Mungu huyo mmoja, wasiwe na miungu wengi. Na ndio lengo za ibada zote tunazozifanya zitufikishe kwenye nini? Kwenye ucha Mungu. Wewe kama unasali, lengo ufike kwenye nini?
Ukitoa zaka lengo ufike kwenye nini? Ukienda kuhiji lengo ufike kwenye nini? Hizi zote ibada zitufikishe wapi? Jambo lingine, tazkiyatu nafsi wa taharatuha min sayyi'il akhlaqi wa radha'il sifati. Yani funga imekuja kututakasa au kuitakasa nafsi na kuitoharisha kutokana na tabia ambazo ni mbaya na tabia ambazo ni chafu chafu na sifa ambazo ni mbaya. Na Mtume akasema, man lam yadau qawla zuri wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Mtu ambaye hatoacha kusema uongo na kufanyia kazi uongo na hajaacha mambo ya kijahili, mambo ya kijingajinga, mambo ambayo sio ya kielimu, mambo ambayo sio ya kisheria, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hatoikubali funga yake kwa sababu tu ameacha kula, ameacha kunywa na ameacha sijui na nini. Hilo halikuwa ni lengo. Lengo kubwa, makusudio makubwa ni kusafisha tabia. Hivi tumefanya tathmini kwamba tabia zetu zimebadilika? Unapigiwa simu unasema niko hapa karibu, lakini kumbe uko mbali sana. Uko karibu lakini kumbe uko mbali sana. Kwa hiyo tabia, kusema uongo, kutukana, kugombana na watu, Na hasa ninyi ambao mnaishi kwenye ndoa, mwanamke kugombana na mume wako, Jaribu kubadilisha tabia. Hakuna kitu kinachodhuru ndoa kama tabia, na hakuna kitu kinachodhuru ndoa zaidi kama nini? Kama ulimi. Yaani ulimi ni kifaa kizuri sana na ni kifaa kibaya sana. Yaani ni kipande kadogo sana kamewekwa hapo katikati na kamezungukwa na vitu vya hatari. Yaani kuna meno yamezunguka kiasi ambacho hata kikifanya fujo kinaweza kung'atwa, lakini huwa kinaweza kikasema maneno, meno yakatolewa, pua ikavunjwa, mguu ukavunjwa, ukajeruhiwa kwa sababu ya huo ulimi. Ni kiungo kidogo sana, lakini kina madhara makubwa sana usipokitunza. Lakini katika faida nyingine, tadhakurul maharumin wa muwasatihim, ni kuwakumbuka wale walionyimwa na kuwaliwaza. Kuwakumbuka walionyimwa na kufanyaje? Kuwaliwaza. Lazima tujiulize, hivi sisi kama tumejaliwa tuna neema ya kufuturu vizuri, tumeangalia wale ambao hawana uwezo wa kufuturu? Kama wewe ulikuwa haupati njaa, sasa hivi umepata njaa, hivi umeweza kukumbuka wenzako ambao huwa hawali chakula mchana, wanakula mlo mmoja wa usiku tu? Umeweza kuwakumbuka? Umeweza kuwakumbuka mafukara? Umeweza kuwakumbuka maskini? Au bado nakula kibaguzi? Qala al-alamatu bin al-Hammam ani saim, kunako mfungaji, innahu lamma dhaqa alama lijui, kwamba mfungaji alipoonja machungu ya funga ya njaa, fi baadhi al-awqati, katika baadhi ya nyakati, dhakara min hadha, atakumbuka kutokana na hiyo njaa, haluhu fi umumi al-awqati, fatasara arriqatu alayhi, atakumbuka hali ya mtu ambaye wakati wote yeye yuko kwenye njaa. Vipi hali yake kama wewe umeonja tu mchana? Vipi yule ambaye muda wake wote ni wa njaa? Wa dhakara Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala an baadhi salafi annahu suila, kwamba baadhi ya salafi aliulizwa, lima shuria siyam, kwa nini funga imewekwa sheria ya funga? Faqala liyadhuqa alghaniyu ta'ama aljui, ili mtu tajiri mwenye uwezo aonje njaa. Fala yansa lijaya, asimsahau mwenye njaa, asimsahau. Inasimuliwa, inasemwa huko Ulaya kuna mtoto wa kizungu aliambiwa huko Afrika kule watu wanakufa na njaa. Anasema wanakufaje na njaa? Kwani kwenye kabati hamna chakula? Kwenye freezer hamna chakula? Yaani Yeye kwa sababu kila ukiamka anafungua freezer pale anakuta chakula vimejaa tu. Sasa anapoambiwa watu wanakufa na njaa anajiuliza wanakufaje na njaa? Yaani kwenye freezer hamna chakula. Yaani nyewe mnakufaje na njaa yani? Wakati wao chakula. Sasa kumbe kuna watu wanahitaji wafunge ili waweze kuona kwamba hata kama kipo lakini njaa inaumaje. Kuna watu hawajajua njaa inaumaje. Haya ni katika malengo ya nini? Ya funga. Na ikutoshe, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada nasi wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkarimu sana, na alikuwa mkarimu zaidi napokuwa kwenye mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Na maana ukarimu wake ni wa kusambaza zile neema ambazo alizonazo. Na neema kubwa aliyokuwa nayo Mtume ni elimu. Alikuwa anahakikisha inaenda mahala ambapo haifiki. Tena anasema wa kana ajwadu bil khairi min arrihi almursala. Alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye kufanya ikramu, mwenye kufanya wema zaidi kuliko upepo ule unaenda kwa kasi unaopeleka manufaa kwa watu. Vile vile imekuja hadithi kwamba man fatara saiman kana lahu mithlu ajri, mwenye kumfuturisha mfungaji anakuwa na malipo kama aliyefanyaje? Aliyefunga. Kumpa mtu tende moja, kumpa mtu maji, kumpa mtu chungwa. Hivi hata haya tunayashindwa? Kutengeneza uji ukapeleka msikitini unashindwa? Eti inashindikana? Inashindikana. Lakini miongoni mwa makusudio ya funga ni kuhifadhi siha, afya. Kuna watu wengine wana mafuta mengi sana, kwa hiyo wakifunga mafuta yale yanafanyaje? Yanapungua. Wengine wanapunguza ule uzito. Kuna watu wanakuwa na uzito mpaka ni shida. Wanakuwa ni nini? Ni shida. Kwa hiyo badala ya kwenda kufanya mazoezi kule unahangaika, umeletewa funga ambayo inapunguza nini? Uzito. Mmoja katika wataalamu wanasema wala shaka anna al-maida baitu dai, kwamba hakuna shaka kwamba tumbo ni nyumba ya ugonjwa. Walhimya ra'su dawai, na kukinga ndio kichwa cha dawa. Kwa hiyo kukinga na tumbo na vitu mbalimbali na vyakula ndio dawa. Qala ta'ala wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na mnywe na wala msifanye nini? Israfu. Msifanye nini? Israfu. Wanasema baadhi ya wanachuoni, jamaa Allahu bihadhihi alaya atibba kullahu, Mwenyezi Mungu amekusanya kwenye aya hii tiba yote. Amekusanya tiba yote. Maji, unaweza kumwaga maji kwenye kikombe yakajaa, yatamwagika wapi? Chini. Lakini tumbo likiwa limejaa, ukijaza chakula kinamwagikia wapi? Wale ambao wana uzoefu wa kuvimbirwa, si wao unajua kuvimbirwa unafanyaje? Ni kula chakula juu ya chakula, chakula juu ya nini? Chakula juu ya, mwisho wa siku unaanza kutafuta sehemu ya kwenda kucheulia. Anasema katika makusudio ya funga taqwiyatul irada wa tahqiqu sabri, kwamba funga imefanya watu wawe na matashi yenye nguvu. Yani akitaka kuamua, akiamua jambo lake anaweza kulitekeleza. Na funga inatuhakikishia kuwa na nini? Kuwa na subira. Tuwe na nini? Kuwa na subira. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasainu bisabri wa sala, takeni msaada kwa subira na nini? Na swala. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, Allah anawalipa wenye subira bila ya kuwa na nini? Na hesabu. Waqad jamaa Allahu fi hadhihi almadrasa, Mwenyezi Mungu amekusanya katika shule hii. Shule gani? Shule ya mwezi wa Ramadhani, shule ya funga ya Ramadhani. Anwaa asabri thalatha, aina za subira ngapi? Tatu. Allati dhakaraha alulamau wahiya, ambazo wamezitaja wanachuoni, nazo ni moja, anasema asabru ala taati llah, kusubiri juu ya kumtii nani?
Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuifanya nafsi iwe na subira katika kutekeleza ile ibada ya funga. Inahitaji nini? Subira. Ile ni toa, ni kumtii nani? Allah. Lakini asaburu ala maasiyatillah, kusubiri juu ya maasi, kuacha kumwasi nani? Allah. Si umeambiwa usile, si umeacha. Umeambiwa usinywe, si umeacha. Sinahitaji subira hiyo. Lakini asaburu ala aqdari llahi almulima, subira juu ya kadari za Mwenyezi Mungu zenye kutia nini? Uchungu. Uchungu unapatikana wapi? Kwenye njaa. Kwenye nini? Kwenye njaa na kwenye kiu. Lakini haya watu wengi wanaweza wakayapita tu wasijue kwamba funga imewafundisha kwamba uwe na subira, isiwe njaa ya siku moja inakutoa kwenye mstari, njaa ya siku mbili imekutoa kwenye laini, imekutoa kwenye istiqama. Lakini jambo lingine kabisa katika makusudio, tadribu ala diqqati wa nidham wa ihtirami almawaid. Funga imekuja kutufundisha kufanya tadqiqi ya vitu, lakini kuwa na nidhamu, kuwa na discipline, uwe na discipline, uwe ni mtu wa kufuata taratibu na kuheshimu ahadi. Maagano, mnapopeana maagano muweze kufanyaje? Kuyatekeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, kuleni anapoadhini nani? Bilali. Akiadhini Ibn Ummi Maktum, fanyeni nini? Acheni kula. Acheni kufanyaje? Hiyo ni nini? Kuchunga muda. Kuchunga. Kwa hiyo usile muda wa kufuturu, si umeambiwa uangalie jua. Unakuwa unaangalia nini? Jua likizama unafanyaje? Unafuturu. Usile kabla halijafanyaje? Halijazama. Hiyo ni nidhamu. Kuwa makini sana kuchunga taratibu. Je, ni kweli linawafanya wanawake wakawa na nidhamu? Leo makafiri wanaambiwa wanatekeleza sana ahadi. Mzungu akikupa ahadi ni ya kweli, si ndio? Akikwambia saa 2 lazima iwe ni saa ngapi? Iwe ni saa 2. Ukichelewa, ambaye angetakiwa kuchunga ahadi ni nani? Ni Muislamu. Sasa hivi watu unakuta wakati wa kufuturu wameshikilia chakula, mwingine andazi ameshika hivi tende, anasubiri adhana, akisikia tu Allahu Akbar, inawezekana ile andazi ikatupwa ndani tumboni hata isitafunwe. Yaani kwa jinsi gani ambavyo amekaa anasubiri, anangojea, lakini hatuoni watu wanagombania safu ya mbele, watu wanagombania kwenye nini? Kwenye futari. Lakini cha mwisho kabisa, tajdidu taqa wa tawjihu alhimma nahwa alamal, ni kufanyaje? Kujadidisha ile nguvu, ile energy, ile power, na kuielekeza hima yako, azima yako kwenye utendaji, kwenye utekelezaji. Kwa hiyo mwezi umekuja, ni masiku machache, na haya masiku machache natakiwa uyatumie fursa hii kwa muda huu ufanye vizuri. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.